Naam, mtazamaji wa channel hii, ni kwa mara nyingine tena, kama ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi ni kuombe usiache kusubscribe hapo chini na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zetu nyingine pindi tu zitakapokuwa zinajiri. Asante na karibu tena ndani ya channel hii pendwa kabisa hapa nchini. Na leo mpenzi mtazamaji, nimekuletea japo kwa kifupi makala fupi ambayo itakuletea magoli ya mechi iliyopita hivi karibuni kati ya klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Azam yalivyofungwa na wachezaji waliofunga magoli hayo. Kwa upande wa Azam, klabu ya Azam imefunga magoli yake kupitia kwa mchezaji anayejifahamika kwa Morlaye Sylla ambaye kwa klabu ya Azam wanamuita Sila the Killer, huku mchezaji aliyefunga bao la pili kwa upande wa Azam mnamo katika kipindi cha pili ni Prince Dube ambaye amefunga kwa njia ya penalty, na goli hilo lilikuwa ni goli la pili kwa moja kwa upande wa Yanga, ambapo goli la kwanza la Yanga limefungwa kipindi cha kwanza na Stephane Aziz Ki kupitia mpira wa pasi kutoka kwa Max Nzengeli. Pia goli la pili limefungwa na upande wa Yanga kupitia Aziz Ki ambaye amefunga mabao matatu kwa siku ya leo, goli moja likiwa la free kick ambapo amepiga shuti kali ambalo limemshinda golikipa wa klabu ya Azam. Kwa sasa klabu ya Yanga tayari wamepanda kileleni mwa ligi kuu, ambapo klabu ya Simba hapo kesho itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya klabu ya Al Ahly ya pale Misri. Hivyo klabu ya Yanga wataisubiri klabu ya Simba kuja hapa jijini Dar es Salaam ili kukamilisha mchezo wake, ambao klabu ya Simba kwa sasa ndio klabu pekee ambayo haijapokea kichapo chochote mpaka hivi sasa. Naam, mtazamaji, ni haya pekee ndio kuandalia kwa siku ya leo. Ni kuombe usiache kusubscribe channel hii na kuturn on notification ili usipitwe na habari zetu pindi tu zitakapokuwa zinajiri. Asante na karibu tena ndani ya channel hii pendwa kabisa hapa nchini.